Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Idi Ligongo. Ninakukaribisha tuwe sote kwa nusu saa ya matangazo haya, tukianza na habari mbalimbali zilizojiri ulimwenguni. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Muda maalum uliotolewa na Russia dhidi ya wapiganaji wa Ukraine walioko katika eneo la Mariupol umemalizika leo mchana. Shirika la Kimataifa la Fedha IMF limebadili makadirio yake kwa kupunguza kiwango cha ukuaji uchumi kote duniani kuwa asilimia 3.6, na shirika la wanyamapori Kenya limesema limelazimika kuingilia kati ili kuokoa baadhi ya wanyama walioathiriwa na ukame wa muda mrefu. Muda maalum uliotolewa na Russia dhidi ya wapiganaji wa Ukraine walioko katika eneo la Mariupol umemalizika leo mchana, kukiwa hakuna ishara yoyote ya kujisalimisha kwa wingi, wakati Moscow ikiendelea na mashambulizi yake ya upande wa mashariki na serikali za magharibi zimeahidi kutoa misaada zaidi ya kijeshi. Maelfu ya vikosi vya wanajeshi wa Russia wakiwa na mizinga na roketi vilijaribu kusonga mbele katika kile ambacho maafisa wa Ukraine wanasema mapigano ya Donbas, ikiwa ni hatua ya mwisho Moscow kukamata majimbo mawili ya mashariki inayodai kwa niaba ya wanaotaka kujitenga. Uvamizi wa Russia wa wiki 8 umeshindwa kukamata mji wowote mikubwa ya Ukraine. Moscow ililazimika kuondoka kaskazini mwa Ukraine baada ya shambulizi la Kiev kuzimwa mwezi uliopita, lakini imemwaga wanajeshi upande wa mashariki katika mashambulizi lililoanza wiki hii. Hili ni shambulizi kubwa kutokea kwenye taifa la Ulaya tangu mwaka 1945 ambalo limesababisha mamilioni ya watu kukimbia nje ya nchi na imeharibiwa na kuwa kama vifusi. Russia imejaribu kuchukua udhibiti kamili wa Mariupol tangu siku za mwanzoni. Shirika la Kimataifa la Fedha IMF limebadili makadirio yake ya kupunguza kiwango cha ukuaji uchumi kote duniani kuwa asilimia 3.6 kwa mwaka huu, ikisema kwamba uvamizi wa Russia nchini Ukraine unatishia ukuaji dhaifu wa uchumi baada ya kutokea janga la virusi vya korona. Mawaziri wa fedha wa mataifa wa uchumi na fedha duniani wanakutana mjini Washington wiki hii kwa mkutano wa kila mwaka wa majira ya machipuko. Mwandishi wa White House Patsy Widakuswara ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa hapa na BMJ Muridhi.
Uvamizi wa Russia nchini Ukraine na vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Moscow vimeathiri ukuaji wa uchumi na kuharibu biashara kote duniani na hivyo kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta na kutishia kutokea ukosefu wa chakula wakati ulimwengu unapitia hali ngumu kujikomboa kutoka kwa janga la virusi vya korona.
Even before the war.
Hata kabla ya vita, mfumuko wa bei katika nchi nyingi ulikuwa unaongezeka kutokana na kutokuwepo na uwiano kati ya mahitaji ya bidhaa muhimu na sera za kusaidia hali hiyo kutokana na janga la korona, na hivyo kusababisha kuwepo na sera za kubana fedha.
IMF imepunguza kiwango chake cha makadirio ya ukuaji wa uchumi kutoka asilimia 4.4 hadi asilimia 3.6 huku Benki Kuu ya Dunia ikipunguza kutoka asilimia 4.1 hadi asilimia 2. Bei za mafuta na bidhaa zinazoendelea kuongezeka zimepelekea kupungua kwa kiwango cha uzalishaji huku mfumuko wa gharama ya maisha ukiongezeka. Msemaji wa White House Jen Psaki analaumu Moscow.
We've said this from the beginning that the
Tangu mwanzo tumesema haya kwamba uvamizi wa Rais wa Russia Vladimir Putin nchini Ukraine utaendelea kuwa na athari kubwa kwa uchumi wa dunia.
Mhadhiri wa uchumi katika chuo kikuu cha George Washington hapa Marekani, Profesa Diana Furchtgott-Roth anasema kwamba ukuaji mdogo wa uchumi wa China kutokana na amri za kila mara za kusitisha shughuli za kawaida kutokana na janga la virusi vya korona pia umechangia.
First of all, China has imposed.
China imeweka amri za watu kuto kutoka nje kwa shughuli za kawaida. Hiyo ina maana kwamba watengenezaji wa vitu muhimu wanaotumia teknolojia kutoka nje ya nchi kama Korea Kusini hawapati vitu hivyo kutengeneza vitu muhimu ndani ya China.
La pili, kuna mizigo mingi inayokwama bandarini kutokana na amri ya watu kusalia makwao katika miji kama vile Hong Kong na Shanghai.
Hilo litakuwa lengo muhimu kwa wakuu wa Benki Kuu na nchi tofauti duniani wanaokutana kwa mkutano wa IMF na Benki Kuu unaofanyika hapa mjini Washington DC kukabiliana nalo ili kupunguza mfumuko wa gharama ya maisha na kuepusha dunia kuingia katika matatizo mabaya zaidi ya kiuchumi kwa kuongeza kiwango cha riba. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Asante sana BMJ Muriithi na ripoti hiyo. Shirika la Wanyamapori la Kenya limesema limelazimika kuingilia kati ili kuokoa baadhi ya wanyama walioathiriwa na ukame wa muda mrefu katika maeneo ya hifadhi ya maeneo mengine nchini. Shirika la KWS limesema limechimba visima na mapipa ya maji baada ya vyanzo vya maji ikiwemo mito ya vipindi kukauka. Pia limetoa chakula kama vile nyasi katika baadhi ya hifadhi. Madaktari wa wanyama wamekuwa wakizunguka katika hifadhi za wanyama kuwatambua walio wagonjwa na wenye afya duni ili kuwatibu pamoja na kufanya uchunguzi kuhusu wanyama waliokufa, KWS imesema. Hata hivyo, imeeleza kuwa mvua zilizonyesha nchini Kenya katika siku chache zilizopita zitasaidia kuleta afueni kwa wanyama wengi walioathiriwa na ukosefu wa maji na majani. Kwa miezi kadhaa sasa, mamia ya wanyamapori wamekuwa wanakufa na wafugaji wameripoti hasara nyingi za mifugo yao kutokana na ukame mkali ambao umekumba mataifa yote ya Afrika Mashariki na pembe ya Africa. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP Jumanne limesema baadhi ya maeneo ya Ethiopia, Somalia na Kenya yamekabiliwa na kipindi cha ukame kwa miaka 40 iliyopita. Takribani maafisa 2,000 wa wanyamapori nchini Kenya hawako sawa kiakili kufanya kazi zao, mkuu wa jeshi la polisi amesema. Inspekta Jenerali Mutyambai jana aliuambia mkutano wa maaskofu na viongozi wa juu wa dini kwamba wamegundua idadi ya kushangaza ya kesi baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu kwa maafisa wote wa polisi. Kenya ina takribani maafisa 100,000 wa polisi wanaofanya kazi katika jeshi hilo. Bwana Mutyambai amesema walianza utaratibu wa kuondoa baadhi ya maafisa wa polisi walioathirika, wakigusia umuhimu wa kuwa na polisi walio na akili nzuri. Hata hivyo, amesema kuondoa maafisa hao katika kazi zao haikuwa rahisi kwa sababu ya mchakato unaohusika katika kuondoa. Kumekuwa na wasiwasi zaidi katika miaka ya karibuni kuhusu akili za maafisa wa polisi na serikali ilianza kutatua suala hilo. Bwana Mutyambai alisema kwamba sasa polisi wana bodi ya kitaalamu ya afya inayojumuisha washauri na madaktari wa akili waliothibitishwa na Wizara ya Afya kutoa huduma ya afya ya akili. Kukutwa na hatia kwa mwanamgambo wa Islamic State hapa nchini Marekani kwa jukumu lake la kuwateka Wamarekani kunaonyesha umuhimu wa kesi hii kwa familia nyingine ambazo zinatafuta haki. Mkamiti Kibayasi anaisoma ripoti kamili ya mwandishi Suruan Kajo.
Kesi iliyoendeshwa kwa wiki mbili katika mahakama ya Virginia imetoa haki kwa familia za Wamarekani waliotekwa na kuuawa nchini Syria. Jopo la mahakama lilimkuta na hatia raia wa Uingereza El Shafee El Sheikh kwa jukumu lake katika kuwashikilia mateka raia 26 wa Magharibi kwa niaba ya kundi la Islamic State IS. El Sheikh alikuwa sehemu ya kundi la IS linalojulikana kwa utekaji kama The Beatles kwa sababu ya lafudhi yao ya Kiingereza. Alikamatwa mwaka 2018 pamoja na Alexander Kotey na wote wawili walifikishwa nchini Marekani mwaka 2020 ili kushtakiwa. Kotey alikiri makosa mwaka 2021. April 14, jopo la mahakama lilimkuta na hatia El Sheikh ya makosa 8 yanayohusiana na kuhusika kwake kuwachukua mateka na kuwaua waandishi wa habari wa Marekani James Foley na Steven Sotloff na wafanyakazi wa misaada Peter Kassig na Kayla Mueller. Familia za waliotekwa zimefurahishwa na maamuzi ya mahakama wakisema kuwa haki imetendeka. Wakati kesi ilipoanza, Diana Foley ambaye mtoto wake wa kiume James alitekwa nyara mwaka 2012 alisisitiza umuhimu wa kesi ya haki.
I think we must do the opposite of what was done.
Nadhani lazima tufanye mambo tofauti na ilivyofanywa hapo kabla. Kwangu mimi ni mabadiliko makubwa.
Nina maana mateka wa Kiingereza na Kimarekani hawakupewa chochote. Walitendewa kama wanyama, waliteswa, walinyimwa chakula, hawakupewa haki hata kidogo. Nadhani ni muhimu kwamba tuonyeshe jinsi watu wastaarabu wanavyotakiwa kutendea wengine.
Ndiyo maana wataalamu wanasema kesi hii ilikuwa na umuhimu mkubwa sana.
The US hostage families have been vocal in their wishes for the individuals involved in the abduction and the killing of their children to be held accountable for their actions in the US courts of law.
Familia za mateka wa Marekani zimekuwa zikitoa sauti wakiomba watu binafsi waliohusika na utekaji nyara na mauaji ya watoto wao wawajibishwe kwa vitendo vyao katika mahakama za kisheria nchini Marekani.
So this case really demonstrates how these families were at the forefront and how they've been persistently fighting for their children.
Kwa hiyo, kesi hii kwa kweli inaonyesha jinsi familia hizi zilivyokuwa mstari wa mbele na jinsi walivyoendeleza mapambano kwa ajili ya watoto wao.
Wale waliohusika na harakati za vitisho ikiwemo utekaji nyara na mauaji ni nadra sana kufikishwa mbele ya sheria katika nchi ambayo waathirika wanatokea.
For the U.S., I think for others outside of the
Kwetu Marekani, nadhani na kwa wengine nje ya Marekani, inaonyesha upana ambao serikali ya Marekani na maafisa wanakwenda kuwajibisha wengine kwa vifo vya Marekani nje ya Marekani, hasa katika hali ambayo ni mbaya sana.
Kesi ya El Sheikh inafungua uwezekano wa idara za sheria za Marekani kushughulikia kesi kama hizo dhidi ya raia wa kigeni wanaohusika na uhalifu dhidi ya raia wa Marekani nje ya nchi, anasema Rogan. Inatoa mwelekeo kwa familia za wengine ambao wamekumbwa na harakati za kigaidi pamoja na vitisho nje ya nchi kutaka sheria ichukue mkondo wake.
This may very well prove to be a model for families.
Hili ni kwa hakika litathibitishwa kuwa ni mfano kwa familia na manusura katika siku za usoni. Huenda wakachagua kuiangalia kesi hii na kusema, hiki ndicho tunachotaka. Hii ni haki ambayo tunaitaka kwa wapendwa wetu.
Kwa hilo kutokea hapa nchini Marekani, Forgit anasema ni ushirikiano mzuri na washirika pamoja na marafiki wa Marekani kote duniani lazima uendelee. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Shukrani Mkamiti Kibayasi. Na vilevile tulikuwa tunaomba radhi ile ya habari ambayo tulikuwa tunazungumzia maafisa wa polisi wa Kenya ni maafisa wa polisi wa Kenya na si wa maafisa wa polisi wa wanyamapori. Tukiendelea na Duniani Leo ni kwamba chama kikuu cha upinzani cha kisiasa nchini Sudan Kusini kimesema hakijaridhishwa na uteuzi wa karibuni kwa ajili ya kuunganisha vikosi vya amri za kijeshi. Chama cha SPLM-IO kimesema kimekuwa na ukiukwaji mkubwa wa kuwataja makamanda wa vikosi vya jeshi kadhaa kwenye huduma za polisi na usalama. Uteuzi huo ulitangazwa na Rais Salva Kiir wiki iliyopita. SPLM-IO imesema Rais Kiir aliacha kurugenzi tatu katika huduma za kitaifa za polisi na usalama ambazo zilitakiwa kuwa kwa ajili ya upinzani. Taarifa imesema kuwa rais pia aliunda nafasi mpya ambazo hawakukubaliana na pande zote na akawateua washirika wake katika nafasi hizi. Jaribio hili lililofanywa na rais linamaanisha kuutenga upinzani na hii itasababisha ugumu kwetu kutekeleza mageuzi yanayohitajika hasa katika sekta ya fedha ndani ya vikosi vyote, alisema Puok Both Baluang, afisa wa SPLM-IO katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Ofisi ya rais haijasema lolote kuhusu suala hili. Naam, unaangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Muda mfupi ujao tunapumzika kidogo na tutarejea baada ya ujumbe ufuatao, ambapo bado tuna mengi ya kukuarifu. Usiondoke kando na televisheni yako. Unaweza kufuatilia kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili, ambapo matangazo yetu yako live kabisa muda huu, bila kusahau katika mtandao wa YouTube na Facebook. Mimi ni Idi Ligongo. Muda mfupi ujao tutarejea na Duniani Leo.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka Washington. Mimi ni Idi Ligongo, na kama nilivyokuambia ni sehemu yetu ya pili hii ambapo tutakuwa tuna taarifa nyingi tu na vile vile ikiwepo taarifa za teknolojia. Kwa kuendelea mbele ni kwamba mkusanyiko wa habari nyingine ambao tutakuletea kutoka sehemu mbalimbali za duniani. Endelea kuwa nasi hapa ndani ya Duniani Leo kufahamisha kile ambacho kinatokea.
Bandari muhimu sana ya Durban nchini Afrika Kusini, ambapo shughuli ziliathirika sana wiki iliyopita kutokana na mafuriko, imefunguliwa tena kwa shughuli za kawaida. Waziri wa Ujenzi Pravin Gordhan amesema kwamba maelfu ya makontena yanatarajiwa kuondolewa kutoka bandari hiyo katika muda wa siku 6. Mafuriko yamesababisha uharibifu mkubwa kwa barabara zinazoelekea kwenye bandari hiyo ya Durban, ambayo ni mojawapo ya bandari yenye shughuli nyingi sana Africa. Inatumika sana kwa usafirishaji wa chuma, vifaa vya kilimo na mafuta. Wanasayansi wanaamini kwamba pwani ya kusini mashariki mwa Africa inaendelea kuwa katika hatari kubwa ya kukumbwa na dhoruba kali na mafuriko, na wataalamu wameonya kwamba hali itakuwa mbaya katika miongo ijayo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mshindani wake mkuu katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais ambaye anatoka mrengo mkali wa kulia Marine Le Pen watashiriki kwenye mjadala wa moja kwa moja hii leo ambao huenda ukaamua mshindi wa urais. Ukusanyaji wa maoni unaonyesha kwamba Macron anaongoza kwa umaarufu na huenda akashinda uchaguzi huo utakayeamua ni nani atakuwa kiongozi wa Ufaransa kwa miaka 5 ijayo. Uchaguzi utafanyika Jumapili. Katika mjadala huo, Le Pen atakuwa na fursa ya kutetea sera zake za mrengo mkali, huku Macron akijitahidi kutoonekana mwenye kiburi namna wakosoaji wake wanamchukulia. Mara ya kwanza Macron na Le Pen walishiriki katika mjadala kugombea kiti cha urais ilikuwa mwaka 2017, na mjadala huo ulijaa majibizano makali sana kutokana na sera za uhamiaji. Polisi nchini Sri Lanka wanatarajiwa kuanzisha uchunguzi huru na haki kuhusu makabiliano dhidi ya waandamanaji baada ya kutokea kifo cha mtu mmoja katika maandamano hayo ya wiki kadhaa ya kupinga namna serikali inavyoshughulikia uchumi wa nchi hiyo. Polisi walitumia risasi za moto kuwatawanya waandamanaji siku ya Jumanne katika mji wa Rambukkana kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Colombo na kuua mtu mmoja huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Maandamano yameikumba nchi hiyo ya kusini mwa Asia yenye jumla ya watu milioni 22 kwa muda wa wiki kadhaa kutokana na uhaba wa mafuta na bidhaa nyingine muhimu, huku wakikosa nguvu za umeme kila mara. Walioshuhudia wamesema kwamba ufyatuliaji wa risasi ulitokea baada ya waandamanaji kufunga reli na kuzuia gari la kubeba mafuta lililokuwa linataka kuvuka reli hiyo.
Naam, karibu katika Duniani Leo, na moja kwa moja tunaelekea katika meza za teknolojia ambapo matumizi za simu ya kisasa za mkononi maarufu kama smartphones yanaongezeka sana barani Africa. Kenya ikiwa mojawapo ya nchi ambazo soko la smartphone linazidi kukua siku hadi siku. Lakini swali ni je, ni simu gani kutoka kampuni ipi inayotumiwa zaidi na Wakenya na kwa nini hasa? Hubbah Abdi na ripoti kamili.
Kila mwaka simu za aina mpya na zenye mvuto zaidi huingia nchini Kenya ili kuvutia watu zaidi. Katika pilikapilika zetu eneo la Luthuli, wateja zaidi wanaulizia simu za kampuni ya Tecno. Martin Ndu, muuzaji wa simu, anasema Tecno inaongoza kwa mauzo ya simu za mkononi katika soko la Kenya.
Nimekuwa nikiuza simu kwa miaka 3 hivi na tunauza simu mingi sana sana sana, lakini yenye tunauza ile inaenda ni Tecno. Yeah. Okay, customer wangu anachukua Tecno kwa storage yake na kamera yake ni clear, haiwezi ikakudisappoint na inaeka moto. Yeah. Haiwezi compare na simu ingine.
Tecno, Infinix na Itel ni miongoni mwa tano bora zinazoenziwa na Wakenya kote nchini kulingana na utafiti wa Statista wa mwaka 2021. Kwenye ripoti yake, brandi hizo tatu zina jumla ya asilimia 54 ya simu zote zinazomilikiwa na Wakenya.
Mwaka 2021, brandi mbili za kampuni hiyo, Tecno na Itel, zilikuwa na asilimia 34 ya soko la simu nchini. Kwa watu waliohojiwa katika utafiti huo, asilimia 28 wanatumia simu za Tecno, asilimia 16 simu za Samsung, asilimia 12 Nokia na asilimia 10 Infinix. Abdul Rashid ni mmoja wa Wakenya wanaopendelea simu ya Tecno.
Tecno, they are good. Simba picture quality, memory, they are very good. Ila mali yote unaweza piga hata usiku. Kuna ingine ni waterproof, ikiingia hata kwa maji kama kunanyesha bado unaweza tu piga picha yako na uenjoy. Unanipata? Si ati ni mambo na hizi zingine mvua ikinyesha lazima upate mwavuli. Hii Tecno kuna ile mpya wamelete, mvua ikinyesha wewe uko tu nayo. Unatumia hivyo hivyo wakati kuna mvua, hata ukienda kwa beach uko tu sawa. So we love Tecno.
Na licha ya bei ya simu za smartphone kushuka, watumizi wanaendelea kuzingatia ubora wa simu. Hii imesababisha brandi za simu kutoa vipimo vya juu kwa bei ya chini kwa kuwekeza katika hifadhi ya juu, saizi kubwa ya skrini, ubora wa kamera na muunganisho wa mtandao wa 4G kwenye vifaa vyao. Matokeo yake ni simu zenye thamani bora kwa watumiaji wa Kenya.
Mi hutumia iPhone. Na the reason why natumianga iPhone is because haihangingi most of the time, and then it's iko easier kuoperate pia, so that's why mi hutumia iPhone. And then photo like quality ya camera pia iko poa.
Natumia Samsung A50, naipenda kwa sababu ya the user interface na bei pia iko sawa kwa vijana. Also naweza kudownload almost all apps zenye nahitaji kama Instagram, Twitter na apps zingine zenye nahitaji kwa kusoma.
Natumia iPhone 12. Naitumia because of juu ya GB. GB yake ni kubwa, ni 256 GB, and also updates zake zinakuanga fast. Sasa so I can access a lot na iPhone iOS and I naielewa kushinda Android.
Katika ripoti tofauti, kampuni ya Transition Holdings imechochea pakubwa kupanuka kwa utumizi wa simu za kisasa humo nchini. Kampuni hiyo kutoka Hong Kong ndio kubwa zaidi barani Africa kwa mauzo. Hata hivyo, brandi za simu za Korea Kusini kama vile Samsung, Nokia na LG zimepata ushindani mkali kutoka kwa brandi za Uchina zinazowapa Wakenya simu za kifahari kwa bei nafuu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, karibu katika michezo. Michuano ya klabu bingwa ya mpira wa kikapu barani Africa kanda ya Nile imekamilika hapo jana kwa timu ya Zamalek ya Misri, mabingwa watetezi, kumaliza kileleni mwa kanda hiyo baada ya kuwalaza AFP ya Cameroon kwa jumla ya pointi 77 kwa 63 katika mchezo wa mwisho wa kanda hiyo huko Cairo hapo jana. Sunday Shomari, mwanamichezo huyo, na taarifa zaidi za michuano hiyo.
Tajai Bias wa FAP anafungua kwa kupachika mpira nyavuni baada ya kupokea pasi kutoka kwa Mo.
But it's been scored there by TJ Byers.
Lakini Zamalek wanajibu mara moja kwa danki ya Mahmud ambaye anapokea pasi kutoka kwa Mik Makini.
For that man, Mahmoud! The McKinney-Mahmoud combination worked extremely well in their last outing.
Mpira anaokosa kufunga Sosa unachukuliwa na Mahmud ambaye anampasia Yasser, naye anapachika nyavuni pointi 3.
To the hands of Ahmed Mohamed.
FAP wanafanya mashambulizi makali kunako dakika za mwisho za kota ya tatu, huku Almeida akipachika nyavuni pasi kutoka kwake Akumenzo.
Away from danger.
Lakini Zamalek wanadumisha uongozi wao kwa pointi 3 ya Diogu kutoka mbele kidogo ya mstari wa kurushia mpira wa adhabu.
Shot got his range. Yes, he has finally.
Zamalek waliongeza uongozi wao kwa pointi 3 kwake Sosa.
A three-point attempt. It's a triple. It's a beautiful triple. He loves that.
Makini anaongeza pointi nyingine 2 na kuwaweka mabingwa hao watetezi mbele. FAP inapambana vikali ili kuweka matokeo karibu zaidi kwenye kota ya 4 kwa pointi zake Moman. Mahmud anazuia vizuri kwa Zamalek ambao wanapata nafasi nyingine ya kutetea taji lao kule mjini Kigali. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Asante sana Sunday Shomari, lakini kwa kuongezea ni kwamba sasa timu ya Zamalek itaungana na timu za Petro de Luanda ya Angola, Cape Town Tigers ya Afrika Kusini na FAP ya Cameroon kutoka kanda ya Nile kucheza mechi za mtoano za Basketball Africa League mjini Kigali, Rwanda mwezi ujao. Nazo ni timu za REG ya Rwanda, Montasir ya Tunisia, AS Sal ya Morocco na Slack ya Guinea zilizofuzu kuingia michuano hiyo ya robo fainali kutoka kanda ya Sahara mwezi Machi mwaka huu. Je, ni nani sasa atakuwa bingwa wa kikapu Africa? Tusubiri wakati huo tuone mambo jinsi yatakavyoputika huko nchini Rwanda. Wakati huo huo, tuna habari ya kusikitisha kwamba wanamichezo nchini Kenya na Africa kwa ujumla ni kuwa mwanariadha wa kike amepatikana ameuawa huko Iten, mji wa Kenya, ambapo mwanariadha wa Olimpiki Agnes Tirop aliuawa miezi sita iliyopita. Polisi wanasema Damaris Muthe Mutua ambaye alizaliwa nchini Kenya lakini alikuwa na uraia wa Bahrain alikuwa na umri wa miaka 28. Maafisa wanasema alikufa kwa kuchomwa na kisu. Wanamsaka mpenzi wake mwanariadha huyo wa Ethiopia ambaye polisi wanasema ni mshukiwa mkuu. Iten ni nyumbani kwa msingi wa mafunzo ya wakimbiaji wa masafa marefu. Mauaji ya Agnes Tirop Oktoba mwaka jana yalishtua nchi hiyo. Mumewe bado yuko kizuizini na anakanusha juu ya suala hilo la mauaji. Ni habari hii kwa kweli ya kusikitisha kwa wanariadha wa Kenya ambao wamekuwa wakikumbwa na visa hivi vya kuuawa, na kwa mujibu wa idara za polisi zinakuwa zikieleza washukiwa ni wenzi wao. Ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema inashtua vile vile medani za kimataifa, hasa kwa wanariadha. Hii ni Duniani Leo, na kama ilivyo ada ya hapa tunakupa habari mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Basi kwa leo tunakamilisha hapo, lakini tunakusihi usikose kujiunga nasi hapo kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo, tukikuletea habari mbalimbali duniani. Hivi sasa kuna mambo mengi yanaendelea, tunafahamu utakuwa ukitaka kujua nini kinachoendelea kule nchini Ukraine, lakini vile vile hali ya ukali ama ugumu wa maisha ambayo unayakumba mataifa ya Afrika Mashariki hivi sasa kutokana na vita vya Ukraine. Swala la mafuta bado bei ni ghali, ngano vile vile bado bei ni ghali, ikizingatiwa watu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kutoka hapa Washington DC, mimi naitwa Idi Ligongo na kuambia shukran kabisa kwa kuwa nami hii leo, ambapo nilimshikia mwenzangu Mary Mgawe ambaye utakuwa naye hapo kesho katika sehemu nyingine ya Duniani Leo. Asante kwa kuwa nami.